Katibu wa Habari, Uenezi, Mawasiliano na Umma wa ACT Wazalendo, Salim Bimani, amefahamisha kuwa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi inataka wajumbe wa tume hiyo wapatikane kwa kuomba na kufanyiwa usaili na rais na kupelekewa majina ya kuteua makamishna wa tume.
Tume Huru ya Uchaguzi inapatikana kwa kuchaguliwa wajumbe kuomba, na ambao wale watakaoomba watakaopitishwa majina ndio wanapelekwa kwa rais na wanatangazwa. Kwa hivyo hadi muda huu tume ni ile ile, hawajabadilika kitu, haijaondoka. Kwa hivyo kushiriki uchaguzi wa Kwahani kwenda kuhalalisha haramu kuwa halali. Kwa hivyo kama chama cha ACT Wazalendo hatutoshiriki uchaguzi wa jimbo la Kwahani mpaka tume ijiuzulu na makamishna waombe upya na sekretarieti ya tume iondoke, ioze kuomba upya.
Uamuzi huo wa ACT Wazalendo ukapokewa kwa mitazamo tofauti na baadhi ya vyama vya siasa.
Niwatoe hofu tu wa Tanzania kwamba hawa watu sasa wanatafuta sababu, lakini hiyo ndio sheria ipo na nyewe kaitazameni, imeeleza wazi kabisa, ambapo napenda kurudia mara tu tena imeeleza mara tu baada ya sheria hii kuanza kutumika. Hakusema kama ukomo utakuwa kuna ukomo. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wataendelea na majukumu yao mpaka pale ukomo wa kikatiba, na katiba inasema hawa wajumbe wa tume na mwenyekiti watakuweko pale kwa muda wa miaka 5. Sasa niwaulize, wanasema hatoshiriki uchaguzi wa Kwahani kwa sababu ya tume hii, maana tume hii ndio itaendelea mpaka kusimamia uchaguzi mkuu unaokuja. Na mmemsikia kule Kigoma Zitto Zuberi Kabwe anasema atagombea uchaguzi. Sasa watuambie tu kama atoshiriki katika uchaguzi mkuu utakaokuja, maana hii tume itaendelea kuweko pale pale, labda litokezee swala la kifo au jambo jingine.
Kususia kwamba usishiriki uchaguzi sio kuondoa tatizo. Kwa hivyo mimi na chama changu tutashiriki katika uchaguzi huu na tuko tayari na sasa hivi tuko katika hatua za mwisho za kuweza kumpata mgombea. Tunategemea kesho tutakuwa na jina la mgombea ambao tutamsimamisha katika jimbo la Kwahani.
Lakini nini kauli ya wakazi wa jimbo la Kwahani?
Sisi tunasikiliza wakubwa, sheria na katiba, kila kitu vinajieleza. Kwa wao wamejitoa, sio mara ya kwanza kujitoa kwenye uchaguzi, hii ni mara ya pili. Mara ya mwanzo alijitoa kwenye uchaguzi mkubwa na uchaguzi ukafanyika na ukaendelea. Hatuna shaka na hilo wananchi, na wala hatuna pressure na hilo.
Nawahamasisha vijana wetu, watoto wetu wasione kwamba labda ni uchaguzi mdogo wakaanza kupuuza labda nini. Tujitokezeni kwa wingi ili tuchague mbunge atuongoze kwa kipindi hichi kilichobakia.
Tumempoteza mbunge wetu ambaye tulikuwa tunampenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi na msamehe makosa yake kule anakokwenda, kwa sababu sehemu anayokwenda ni nzito. Tunamshukuru kwa mambo mengi aliyoyafanya kwenye jimbo letu la Kwahani. Na hawa kama kuna watu wamesusa kuingia kwenye uchaguzi, hawa itakuwa ni mambo yao wenyewe ya msingi.
Uchaguzi mdogo wa jimbo la Kwahani unatarajiwa kufanyika Juni 8 mwaka huu. Kutoka hapa jimbo la Kwahani, Mtumwa Saidi, Azam News.